Simba, Simba, wana Simba, wana Simba, wana Simba, na balaa na hatari. Watu wa Chanika hamjaloa na wala hamjapoa. Ndugu zangu watu wa Chanika Msumbiji, kupitia tawi la Simba Msumbiji, nisimame, nisimame. Nimesimama tayari, nimesimama. Mmefurahi mama? Mimi nipo kwa ajili yenu, kwa hiyo ukisema nisimame, nilale, nipae, mnasema pande kwenye gari wakati mwingine. Haya, ndugu zangu wana Simba, ndugu zangu wa Chanika, kupitia tawi la Simba Chanika Msumbiji tumekuja kuwatembelea, lakini kubwa kabisa tumekuja kuwapa taarifa, japo mnayo, lakini taarifa nzuri ni ile ambayo inaletwa na mhusika. Taarifa inayohusu mchezo wetu wa Jumamosi tarehe 18 saa 1 kamili usiku dhidi ya Horoya. Wanachanika, wana Simba wa Chanika na maeneo yake yote, niwaambie tu ya kwamba tunawahitaji mno katika mchezo wa Jumamosi. Ushindi katika mchezo huo wa Jumamosi utachagizwa na nguvu ya pamoja kutoka kwa watu wa Chanika. Sisi Simba tunafahamu nguvu ya wanachanika, na ndiyo maana tukasema wacha tuje Chanika kuzungumza na wanachanika, kuwaambia ya kwamba tunahitaji nguvu yao, tunahitaji sapoti yao, tunahitaji msaada wao wa kuisaidia Simba iweze kufuzu kwenda robo finali. Chanika ni mbali, lazima tukubali hilo. Kutoka Chanika mpaka Benjamin Mkapa ni mbali, lakini kwa mtu mwenye mapenzi makubwa na timu yake, Benjamin Mkapa kutokea Chanika wala hakuna umbali huo. Ni mabasi yako mawili tu yanakufikisha Benjamin Mkapa. Nachukua chombo hapa Msumbiji mpaka Tazara, Tazara unakamata chombo nyingine mpaka Benjamin Mkapa. Unaingia pale, unamuona mnyama anakwenda robo finali. Baada ya mechi unarejea zako Chanika kuja kuendelea na maisha yako, miguu juu, mnyama yuko robo finali. Mechi yetu ya Jumamosi ni mechi muhimu muhimu sana, kwa sababu ushindi wake unatupeleka robo finali. Yaani tukishinda hakuna hesabu nyingine, tukishinda tu kama ni moja, kama ni mbili, ushindi wake unatupeleka robo finali. Ushindi wake ni muhimu kweli kweli, na ndio maana tumekuja Chanika na maeneo mengine kuzungumza na wanasimba, kuwaambia kwamba tunahitaji pakubwa msaada wao ili Simba iweze kufanikisha ushindi katika mchezo huu. Lakini lazima tukubali ukweli ya kwamba sio mechi nyepesi hata kidogo. Horoya na wenyewe ni wakubwa wenzetu, na ndio maana wanashiriki Champions League, ndio maana wanashiriki ligi ya mabingwa Afrika, ligi ambayo mashindano ambayo wengine walishindwa, lakini Horoya na Simba yupo kwenye haya mashindano. Sio mechi ya kuichukulia poa. Tukiingia kichwa kichwa, Horoya atatuadhiri nyumbani kwetu. Tukifanya mzaha, Horoya atatuvua taulo ugenini. Ni lazima twende kwa umakini wa hali ya juu, ni lazima tuunganishe nguvu wana Simba, ni lazima tupambane kweli kweli kuhakikisha kwamba tunamng'oa Horoya, tunakwenda hatua ya robo finali. Kila mwana Simba hapa ajiulize, itakuwa ni fedheha kiasi gani, itakuwa ni aibu kiasi gani, na itakuwa ni noma kiasi gani Simba kutolewa nyumbani. Lakini fedheha hiyo, aibu hiyo, noma hiyo haitotupata kama wanasimba tutaamua kwa pamoja, tutaunganisha nguvu kwa pamoja na kwenda Benjamin Mkapa, kwenda kuisaidia Simba kwenda robo finali. Kwa hiyo ndugu zangu wa Chanika, nisiwachoshe, mmesimama juani, mimi nipo kivulini na kula hewa, lakini niwaambie tu ya kwamba tarehe 18 hakuna mwanasimba anapaswa kubaki nyumbani siku hiyo. Ni bora Benjamin Mkapa pakosekane pa kukaa, lakini kila mwanasimba atimize wajibu wake wa kwenda uwanjani siku hiyo. Tukijaa Benjamin Mkapa watu 60,000, niseme tu kwa kauli moja, Horoya hana pa kutokea. Horoya hana ubavu wala uwezo wa kutufunga tukiwa 60 milioni, watu 60,000. Kwa hiyo niwaombe ndugu zangu wa Chanika, ndugu zangu wa Simba, tarehe 18 fanya shughuli zako zote mapema, maliza mambo yako mapema, anza msafara majira ya saa 7 saa 8 hivi, bila pressure, njoo Benjamin Mkapa. Tiketi yako ya shilingi 3,000 utakayonunua ina msaada mkubwa. Tiketi yako ya shilingi 10,000, 20,000 utakayonunua ina msaada mkubwa wa kuipeleka Simba robo finali. Tunafahamu tuna kikosi bora, tuna kina Manula, kina Chama, kina Shaba, kina Kapombe, wana uwezo mkubwa wa kuipeleka Simba robo finali, lakini wao peke yao hawataweza. Ni lazima kila mwana Simba ashiriki vita hii. Hii ni vita ya kila mwana Simba. Kila mwana Simba ana wajibu wa kuipeleka Simba robo finali. Kwa hiyo niwaombe ndugu zangu wa Chanika Msumbiji, ndugu zangu wa Chanika, ndugu zangu wa Zingiziwa, niwaambie tu ya kwamba mechi hii inamhusu kila mwana Simba. Mchango wa kila mwana Simba unahitajika kuipeleka Simba robo finali. Ikifika majira ya saa 3 usiku Simba yuko robo finali, kinachobaki ni kumwagilia moyo tu. Kwa hiyo kama hauna sababu isiyokuwa ya msingi ya kukufanya uache kwenda uwanjani, nikwambie tu mwana Simba, twende Benjamin Mkapa. Na mimi niwaombe uongozi wa tawi la Chanika hapa Msumbiji wafanye utaratibu wa kuandaa usafiri wa pamoja wa kuwachukua wanasimba hapa Chanika, kuwatoa hapa Chanika, kuwapeleka Benjamin Mkapa. Mechi ikiisha warudi kwa pamoja, tuje tusambaane hapa Msumbiji. Inawezekana sana. Kwa hiyo mwenyekiti, viongozi wa tawi, andaeni huo utaratibu, tuondoke hapa kwa pamoja, tuondoke hapa kama wanasimba wa Chanika, tukiwa kwa pamoja tunaelekea Benjamin Mkapa. Na sio lazima awe mwanachama, hata akiwa shabiki wa eneo jingine, lakini anahitaji kwenda Benjamin Mkapa, shirikianeni naye, mchukueni, twendeni Benjamin Mkapa, Hili ni jambo letu, hii ni shughuli yetu, hii ni robo fainali yetu, hii ni mechi ambayo inakwenda kutengeneza heshima mpya ya Simba Sports Club. Ndani ya miaka minne, miaka mitano mfululizo, Simba tumekuwa tukicheza robo fainali. Kwa hiyo hatukubali na hatuko tayari kuona Simba msimu huu inaishia hatua ya makundi. Baada ya kusema hayo, ndugu zangu wana Simba, niwapongeze uongozi wa tawi la Simba hapa Chanika. Tuliwapa taarifa ya zimamoto kuambia kwamba tunahitaji kuja hapo kuja kufanya hamasa ili watu wa Chanika watambue ya kwamba Simba Sports Club ipo. Muda ulikuwa ni mchache, lakini mmefanya maandalizi babu kubwa, mmefanya hamasa kubwa, na hii leo tunaona watu wa Chanika wakiwa wamefurika hapa, na tunapokea na tunashukuru. Mapokezi yalianzia tangu Taliani, tumekuja mpaka kufika hapa, yani shangwe mwanzo mwisho. Na hayo ndio maisha yetu Simba. Hatukai kinyonge, hatukai kiwoga woga, sisi ndio wenye nchi. Kwa hiyo lazima watu wajue kwamba Simba yupo hapa, Simba yupo Chanika, anafanya balaa lake. Kwa hiyo tumefunga barabara kutoka Pugu mpaka Msumbiji kuwaambia kwamba Simba anapita barabarani, wale manyoka nyoka wote wakae ndani, tukimaliza shughuli zetu wanatoka kwa ajili ya kuendelea na mipango yao.
Hatari hiyo.
Na hatujamaliza. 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 Hao ndo Simba, na Jumamosi tunakwenda kuingia robo finali. Tukishaingia robo finali, Kafu watuletee yoyote yule, tuko tayari kufa naye. Watu waletee Mamelodi, watuletee Raja, watuletee Wydad, watuletee yoyote yule, tuko tayari. Simba tulikofikia sio timu ya kumwogopa mtu. Wacha wakatufunge uwanjani, lakini tutaingia katika hiyo mechi kwa kujiamini kweli kweli, na sisi ni wakubwa kama walivyo wao. Kwa hiyo ndugu zangu wanachanika Msumbiji, viongozi wa tawi hili, asanteni sana kwa mapokezi, tunashukuru sana na tunawaomba wakati mwingine tukihitaji kurudi hapa mtupokee, tuje tufanye hamasa. Baada ya kusema hayo, niseme tena asanteni sana. Shughuli yetu kwa hapa Chanika imemalizika, tunapata burudani kidogo, na baada ya hapo tunaanza safari ya kurejea tulikorejea. Lakini yako matawi ambayo tuliyapita katikati hapa, sababu tulikuwa tunawahi shughuli kubwa hapa. Shughuli kubwa leo ilikuwa ni Chanika Msumbiji. Hapa katikati ilikuwa tunadonoa donoa tu. Jambo kubwa ilikuwa hapa. Kwa hiyo ilikuwa lazima tufike hapa mapema tufanye jambo letu, alafu baada hapo sasa tutapita katika matawi mengine ya wanasimba kuwasalimia, kuwapa hai na kurejea wapi? Kurejea maeneo yetu. Kwa wale ambao wanahitaji kwenda uwanjani siku ya Jumamosi, tumewaletea tiketi hapa hapa Chanika. Endeni kwenye gari pale ya Vunja Bei, nunua tiketi yako. Tukutane wapi? Tukutane wapi? Tukutane wapi? Tukutane wapi? Mbona mmeloa?
Hatujaloa sisi. Hatujaloa eti kwani mmeloa? Mmetisha.
Na balaa. Kwa hiyo nunua tiketi yako hapo, tukutane wapi? Lakini usije kinyonge, njoo na jezi yako, pendeza vizuri, tukutane wapi? Wanasimba,
Ukizungumzia sports hapa ndo mahala pake. Sasa basi, unachotakiwa kufanya ni kusubscribe Lokoma TV ili uwe wa kwanza kupata update zetu zote, au wengine ni nani tupa kule. Lokoma TV hatuna babamba.